Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na maneno mengi yakiendelea katika mtandao wa kijamii wa Instagram na baadhi ya mitandao mingine ya masuperstar. HassanMwakinyo na Haji Manara wamekuwa kama wakitupiana maneno fulani hivi, na siku ya hivi karibuni HassanMwakinyo ameweka kile ambacho Haji Manara alikiweka. Hapa kwanza nikusomee kile ambacho alikiandika Haji Manara. Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram aliweka maneno akisema kwamba hakuna shaka yoyote huyu ni bondia bingwa na anajua sana kupigana, na sina shaka yoyote mchezo wa boxing kuna wakati unahitaji tambo nyingi za kumwogopesha mpinzani wako. Hata mimi hupenda kutumia tambo katika football na sometime husaidia kunogesha radha ya soka hususani kwa mashabiki, lakini lazima kuwe na kiasi. Tambo hazipaswi kuvuka mipaka hadi kufikia wanaume kuwaita wanawake. Hazipaswi kutengeneza vita bali furaha ya mchezo. Haji Manara akiandika, by the way, why wanawake tunawachukuliaje mama zetu? Ni dhana potofu kuwachukulia wanawake ni viumbe dhaifu, sio heshima kwao na kwetu. Wanawake wa leo wamethibitisha wanaweza kufanya mambo makubwa ambayo pamoja na hayo magumu mlionayo hamfikii hata robo. Dunia ya sasa wanawake wakiongozwa wana maarifa makubwa na wanapaswa kuwa binadamu daraja la kwanza kama tulivyo wanaume. Eneo hilo kaka bondia umewakosea mama zetu na ni dharau kubwa kwao. Hope utasema sorry kwa heshima ya wanawake wa Tanzania na wanawake wa Kiafrika. Wanawake hawa ndio marais wetu, ndio maspika wetu, ndio mawaziri wetu, ndio wabunge wetu, ndio mabrigadia na wanajeshi wetu ama majeshi yetu, ndio makamishna wetu wa taasisi zetu za kiserikali, lakini ndio wanaorani dunia. Ni ushamba kuwachukulia poa. Ushauri ni vema ukaprove kucheza hizo fight bila masharti. Masharti ni kuthibitisha huo ubora wako wa kuwaita wanawake wanaume wenzako. Very simple, kawadunde ulingoni sio mdomoni bro, ili kuendelea kujivunia wewe kaka bondia. Ameandika Haji Manara kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa Manara ameyasema hayo mara baada ya kutapakaa kwa baadhi ya video zinazomuonesha bondia HassanMwakinyo akizungumza kwa kuwataka wale wote mabondia wanaotaka kupigana naye waende kumfuata katika jimu ya Paz iliyopo Masaki, kwani kwa sasa yupo Dar es Salaam. Na hiyo inakuja mara baada ya mabondia Mfaume Mfaume pamoja na Twa Kiduku kutaka pambano na bondia HassanMwakinyo. Sasa mara baada ya ushauri huo wa Haji Manara kupitia kwa ukurasa wake wa Instagram, bondia Mfaume Mfaume pia alikuja katika ukurasa huo wa Instagram wa Haji Manara na kutoa maneno yake. Kwa hizi dharau za huyu mvaa vikuku leo Bugatti nakupa taarifa tu. Kasomesha mdada mrembo huko kwao na kamgharamia na hajaona ndani kuna champion, kaenda akafanya mazoezi huko kwao mkoani. Kilichotokea kwamba kachukua jiko jumla mvaa vikuku kawanunia boksa wote wa kwao, hata salamu hawapi. Anaona kama wamempigia pande champion. Hongera sana wanawake wote duniani. Mwanamke kaona hawezi kuishi na mwanamke mwenzie na kaenda kwa mwanaume, kafanya maamuzi sahihi ya kuchukuliwa na mwanaume. Akamtaja Haji Manara. Ni bondia Mfaume Mfaume huyo, naye akitoa maoni yake kupitia katika ukurasa huo wa Instagram wa Haji Manara. Sasa bondia HassanMwakinyo naye alikuja katika ukurasa wake wa Instagram akimjibu Haji Manara. Mwakinyo akamwambia Haji Manara kupitia katika ukurasa huo wa Instagram, wewe ni zaidi ya mwanamke na sio mbwa wala nini kama unavyoonekana, mchongo wako wote tunaoonea. Baraka ya mdomo mwingi tu, kumbe chakula cha wengine. Halafu watu wasio wa jambo kama wewe ni vishindo vingi tu na kujifanya kufuata suna ya Mtume. Akaweka na alama vya kucheka hapa. Wake wanne wanne na jambo hakuna. Mafilish akimalizia hivyo. Kwa hiyo ni baadhi ya maneno yanayoendelea kati ya watu hawa, Haji Manara pamoja na HassanMwakinyo, bila kumsahau Mfaume Mfaume. Nini mtazamo wako? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.